Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Taasisi ya mifupa katika hospitali ya taifa Muhimbili MOI katika kuadhimisha miaka 23 toka kuanzishwa kwake itafanya upasuaji kwa watoto wenye matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi. Akizungumza na wazazi na walezi wa watoto hao, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Dr. Respicious Boniface amesema kuwa changamoto kubwa ni baadhi ya wazazi kutowapeleka watoto hospitali kutokana na imani potofu.
Sasa hivi tuna kampeni za kuelimisha jamii Tanzania nzima ili kuwawaisha watoto hospitali mapema, kwa sababu kulikuwa kuna tuseme sijui nini imani za kwamba haya matatizo labda ni mambo yetu ya kienyeji, kwa hiyo walikuwa hawawaleti hospitali mapema. Sasa ukimchelewesha kumleta mapema, hata matokeo ya matibabu yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo tunahamasisha jamii na tunashukuru jamii imekuwa ikielimika. Kwa hiyo ule mwamko wa kuja hospitali mapema unakuwa ni mkubwa.
Azim Dewji ni mmoja wa wadau watakaolifanikisha zoezi hilo la upasuaji kwa watoto hao. Anaeleza sababu ya kuguswa kufanya hivyo kwa watoto.
Kikubwa ni kwamba huwa napenda kuwathamini na kuwathamini mabingwa ambaye huwa mara nyingi wanajitolea. Kwa hiyo naona kama ni fahari mimi mtu ambayo ni mtu wa kawaida tu, lakini niwe na marafiki ambayo ni maprofesa na wapasuaji. Kwa hiyo hicho ndio kinachonifanya niwe karibu na.
Kuna umuhimu wa kuwapa watoto haki zao kwa sababu na wenyewe wanaweza kujisikia kama watoto wengine. Hawezi kuona aibu kwamba hey, mimi ni mlemavu natakiwa nijitenge. Hapana, anajipa confidence yeye mwenyewe.